Lakini niko na kolabo ambayo iko njiani bado inaiva, inafanya na one of my sister anaitwa Maggie Chosen, na kwa hivyo Mungu akipenda hivi karibuni tutatoa.
Mbona uliamua usitoke nje kama uidit tu na ndugu yako?
Actually si dadangu vile, lakini ni one of my covenant sisters, na ni mtu ambaye nimesoma naye shule moja, tulisoma naye high school. Kwa hivyo amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu na tumekuwa tukitiana nguvu sana katika hii safari ya muziki.
Okay, ni sawa sawa kabisa. Labda pengine na mawili matatu ambao kuambia wale wasanii wadogo ambao wako pale chini ambao wanakosa ile exposure. Je, unaweza kuambia vipi?
Naweza kuambia kwamba watumainie Mungu kwa sababu Biblia inasema kwamba God's time is the best, na pia tunajua kwamba Mungu ndo anapeana vipaji. Okay, katika hii safari ya usanii naweza sema kwamba kila mtu anakuanga na changamoto zake, lakini despite of the challenges wa keep on kupress on, tuendelee kuamini Mungu ya kwamba wakati utafikia ile ndoto itatimia. Kwa hivyo asivunjike moyo.
Okay, ni sawa sawa basi. Ikiwa wewe ni msanii ambaye unaanza chipukizi, basi tia juhudi kwa sababu kila jambo linataka juhudi kama nilivyokuambia mwanadada hapa. Kwa hivyo usikae mbali, tunamalizia malizia hapo. Labda pengine unaweza kutugusia kitu kidogo ambao tukasikia kutoka kwako.
Tunakuinua Bwana, tunakupa sifa, tunakuinua Bwana, tunakupa sifa kwa yale umetenda maishani mwetu, tunakushukuru kwa yale umetenda maishani mwetu, tunakushukuru. Mshukuruni Bwana maana ni mwema aliyetukumbuka.
Basi hata mimi nimesikia kuguswa sana kwa sababu hiyo nyimbo kweli ina mvuto. Okay, labda tukimalizia ni kwamba kuna hii issue ya kuwa maproducer mbalimbali ambao huwa wanawafanyia production hizo kazi zenu. Huwa wengi wao ni wale ambao mtu labda pengine anataka labda kuwe na uhusiano baina wewe na yeye ndo kazi yako iende. Je, kulingana na hizo challenges hizo unasema vipi ama ushawahi kuzi experience?
Challenge kama hizo sijazi experience. Mentor wangu katika mziki, nilivyoingia katika mziki aliniambia kwamba discipline inakuanga kitu ya kwanza na mziki. Alafu pia before niingie studio nilichukua time ya maombi. Kwanza nikaomba Mungu aniconnect na watu ambao watanisaidia ku reach my destiny. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, producer wangu wa audio wanaitwa Bwene Eve Production ambao ni Agunda Bwene Akweyu, Bwana Evelyn Wanjiru, wamekuwa mentors katika mziki wangu, na tangu niingie katika ile studio sijaona changamoto yote, sijaona kama kuna delay katika mziki, sijaona mambo kama haya yamefanyika. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Unajua unapoomba Mungu, Biblia inasema kwamba kile unachoomba ndio Mungu anakupatia. Kwa hivyo nashukuru Mungu, umbali huu Mungu amenileta, sijapatana na tapeli yoyote katika mziki.
Okay, ni sawa sawa kabisa. Tukiwa basi tunafika kikomo ya interview yetu ya leo, basi usikae mbali, Watamu Online TV tukukuletea mengi zaidi. Subscribe, share na comment. Asante.